La Ukraine kwamba wakati Urusi ilipoivamia Ukraine, Uholanzi ilitoa hadhi ya ukimbizi kwa kila aliyekimbia kutoka nchini humo bila kujali utaifa wake. Lakini sera hiyo sasa imejadiliwa mahakamani huko nchini Uholanzi na imewaacha maelfu ya watu kutokuwa na uhakika kuhusu mustakabali wao. Zainab Aziz anatupasha zaidi juu ya hilo.
Mmoja wa watu hao ni Mariam Adeshoga kutoka Nigeria, aliyefika katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, mnamo mwaka 2019 kwa ajili ya masomo ya juu. Yeye ni mtayarishaji wa programu za kompyuta. Ameiambia DW kwamba hakuwahi kupanga kuondoka Ukraine kwa sababu alijisikia yuko salama wakati wote. Lakini amesema kila kitu kiliharibika pale Urusi ilipoanzisha vita vyake dhidi ya Ukraine mnamo Februari 24 mwaka 2022. Sawa na wenzake wa Ukraine, baada ya siku chache Adeshoga alitafuta usalama kwa kuvuka mpaka na kuingia Poland na kisha akaenda Amsterdam, Uholanzi, ambako aliwasili Machi 2 mwaka 2022. Siku hiyo hiyo Umoja wa Ulaya ulipoanzisha maelekezo ya ulinzi wa muda ya mwaka 2001 TPD kwa mara ya kwanza ili kuwasaidia haraka wale waliokimbia vita nchini Ukraine bila kuwalazimisha kupitia mchakato wa maombi ya hifadhi. Serikali ya Uholanzi ilichagua kutumia hatua ya uhuru zaidi katika agizo hilo. Ilimkaribisha kila mtu aliyeondoka Ukraine bila kujali nchi zao za asili. Adeshoga na raia wengine wa nchi za ulimwengu wa tatu waliokimbia vita nchini Ukraine walipokea msaada sawa na raia wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na makazi, matibabu, posho na elimu. Hata hivyo, mapema mwaka huu serikali ya Uholanzi iliamua kwamba wakimbizi takriban 3,000 waliomo nchini humo na ambao hawana viza za kudumu za kuishi nchini Ukraine lazima waondoke Uholanzi, na imesimamisha haki ya kupokea misaada yote kuanzia Septemba 4 mwaka huu wa 2023. Waziri wa uhamiaji wa Uholanzi Eric van der Burg amesema ni muhimu kutoa ulinzi kwa watu ambao hawako salama katika nchi zao, lakini wakati huo huo amesema serikali ya Uholanzi haitaki kuzibebesha mzigo manispaa zake. Kuhusiana na uamuzi huo, serikali ya Uholanzi imetoa euro 5,000 kwa raia wa nchi za ulimwengu wa tatu walioathiriwa na hatua hiyo mpya ili waweze kuondoka kwa hiari yao na kurudi makwao. Raia wengi wa nchi za ulimwengu wa tatu wamekata rufaa dhidi ya agizo hilo na mahakama mbalimbali zinazingatia kesi zao na iwapo serikali ina haki ya kufanya uamuzi kama huo. Mawakili wa uhamiaji mjini Amsterdam wanaowakilisha baadhi ya raia hao wa nchi za ulimwengu wa tatu, akiwemo Mariam Adeshoga, katika kesi za kuomba haki ya kusalia nchini Uholanzi.